Ahlan wa sahlan akhairi, mpenzi mtazamaji, ni tena tumepata fursa nyingine katika makala ya wiki na mie Shaban Yusuf. Lakini leo kusema kweli sio jambo la kawaida, hili ni geni na ni kubwa zaidi. Nimepata fursa ya kumleta mezani Dr. Audi ili tuweze kupata mengi, kumjua kindani, kwa sababu amejenga jina za wengi, amesaidia wengi kutambulika, kuonekana na pia kuwatuza. Lakini leo pia ni fursa pia na yeye atuambie hii ili yani ilitokaje, akaanza vipi mpaka hapa alipofika. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Yani jua kwanza asante kwa kufika leo studioni petu.
Afwan.
Na pia nimejivunia sana. Lakini kabla tu yani hatujaanza, wengi labda huku nje wanakujua kama Dr.
Naam.
Audi.
Naam.
Je, hii ni jina yako halisi ama
Ni jina la tuseme jina la usanii.
la usanii?
Naam.
Hasa wewe mwenyewe sasa yani, ni nani hasa kando na usanii?
Naam, sasa mimi jina langu la usanii ni Dr. Audi.
Dr.
Sanaa yangu ni ya uandishi.
Uandishi.
Si ile wajua wengine wakisema usanii wanajua ni wanamuziki.
Mwanamuziki, Naam.
Naam. Sasa jina langu mimi halisi ni Suleiman Ndoro. Ndio jina ambalo nilipewa na wazazi wangu.
Wazazi wako.
Sasa Audi lilikuja baadaye nilipoanza kuandika. Maanake nilikuwa na ndugu yangu mwingine ambaye anaitwa Suleiman Ndoro.
Suleiman Ndoro,
Kutoka kwa mama wa kambo. Ambaye sasa yeye ni mwalimu, mimi ni daktari.
Daktari, naam.
Sasa nikaona nitafute jina Dr. Audi ndio kujitofautisha Naam.
Kujitofautisha na yeye.
Sasa kati na sanaa yangu ya uandishi, mimi pia niko katika ujasiriamali na pia ni speaker katika mambo ya uongozi na ushawishi.
Speaker Na ushawishi.
Naam.
Aha, mashallah, daktari. Yaani jua tumekaa muda mwingi labda yani niseme katika miaka kadhaa ambazo nimekuwa nikifuatilia sana kazi zako.
Naam.
Labda tu yani ukiniambia kule ambako wewe umetoka, kama jinsi ambavyo umesema kwamba kule nyumbani pana mtu mwingine mwenye jina kama wewe.
Naam.
Sijui ile kwenu kumbe yani kumekujengaje wewe mpaka yani ukaamua acha sasa nikabadilishe hii njia na niwe mtu fulani.
Kwanza mimi nimezaliwa Malindi.
Malindi, naam.
Mwaka wa 95. Kutoka Malindi tukahamia kuna mtaa kule Kwale unaitwa Msambweni.
Msambweni,
Msambweni. Ambao kule tumekaa mpaka wakati naingia darasa la kwanza. Kutoka hapo tukakuja mtaa unaitwa Ukunda.
Ukunda, naam.
Na katika Ukunda sasa ndo nikasoma darasa la kwanza mpaka la tatu, kuna shule inaitwa pale Mvindeni Primary School. Kutoka hapo nikaenda shule nyingine inaitwa Redeemed. Kutoka darasa la tatu, la kwanza mpaka la tatu nimesoma Mvindeni. La tatu mpaka la saba nimeenda shule inaitwa Redeemed Academy.
Redeemed.
Kutoka hapo la saba na la nane nikaenda Southern Stars. Kwa hivyo maisha yangu tuseme ya nikianzia kukua, nimelelewa katika kaunti ya Kwale.
Ya Kwale.
Na nimelelewa katika mazingira ya kuwa pamoja na kushirikiana na watu katika community. Kwanza mimi nimelelewa sana, maanake mama yangu alifariki nilipokuwa na miaka 10.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sasa nikaweza kuishi sana na kulelewa na baba yangu.
Baba yako.
Lakini tumelelewa katika mazingira, maanake mama yangu alikuwa ni bibi wa pili. Sasa ilikuwa wakati wa likizo tunaenda katika, maanake kwetu kwa babangu walikolelewa kuna, ukiingia ndani ya Kwale County kuna mahali kunaitwa Kinango.
Kinango.
Naam. Sasa tumelelewa katika mazingira ya kuwa wakati wa likizo tunaenda Kinango kule. Wakati sasa tukienda Kinango kulikuwa wanaita ushago. Ndio sasa tulikuwa tunafanya mambo mengi kama ya kuchunga mbuzi, ya kuangalia mashamba, ya kuishi na mandugu vizuri wakambo. So mazingira ambayo nimelelewa ni hayo ya kujihusisha na familia.
Na familia.
Na pia mimi nimelelewa katika familia ya tuseme ya matibabu, maanake wazazi wangu wote ni wauguzi.
Wauguzi.
Naam, baba yangu ni retired nurse, mama yangu alikuwa ni nurse. Kwa hivyo nimelelewa katika mazingira ya daktari daktari.
Na ndo hapo yani sasa ilikuwa yani nije na katika swali langu lingine ya kwamba hii Dr. Audi clinical medicine, yani ilikuwa ni passion yako ama pia ni mzazi alisema kwa sababu mimi nilikuwa lazima pia uingie?
Naam. Naam. Na mimi katika hayo mazingira ambayo nimelelewa, nimelelewa katika mazingira baba yangu licha ya kuwa alikuwa anafanya kazi hospitalini, maanake alifanya kazi Msambweni, akafanya kazi Tiwi.
Tiwi, aha.
Lakini yeye mwenyewe pia alikuwa na kliniki yake pale nyumbani. Sasa nilikuwa nikishuhudia yeye anavyotibu watu, anavyo Na watu. Na pia kuna wakati watu ambao walikuja wanakuja kwangu wananiambia, "Oh, mimi nilishaitibiwa na mama yako wakati mama yangu ashakufa. Nishaitibiwa mama yako, mama yako alikuwa mtu mzuri." Sasa nikisikia zile sifa za madaktari wa wazazi wangu wakisifiwa, mimi nikapenda.
Sifa zako, naam. Pia unasema
Kwa hivyo si ati nililazimishwa na mtu.
Na mtu, naam.
Na kusema kuhusu hiyo clinical medicine ambayo kwa Kiswahili tunaita tiba ya kliniki, ni course ambayo sikuwa najua mimi nitaitiwa course kama hiyo.
Ya kliniki, ehe.
Maanake mimi baada ya kumaliza shule ya msingi nilienda shule Nakuru County katika mtaa unaitwa Gilgil, inaitwa Koilela High School.
Naam.
Na kufika Koilela High School nilipita vizuri.
Mashallah.
Pita vizuri, nilipata A ya 82 points out of 84. Sasa nikajua kabisa mimi kozi ambayo nitaitiwa ni kozi ya udaktari na upasuaji ambayo ni medicine and surgery ama MBChB.
Upasuaji,
Lakini sasa wakati majibu yalipotokea yale ya wakati ule ilikuwa inaitwa JAB, siku hizi ni KUCCPS.
JAB. KUCCPS, KUCCPS.
Yeah. Ndo nikaitiwa kozi ya clinical medicine.
Clinical medicine.
So mimi nilikuwa najua nitaenda kusomea medicine and surgery, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amenipangia njia ingine, sasa nikaingia katika hiyo clinical medicine.
Kwingine, yeah, tofauti Aha, shukran sana.
Naam.
22 years.
Yes.
Ukaandika kitabu chako cha kwanza.
Naam.
Ilikuwaje?
Kwanza nilianza kuandika nikiwa na miaka 21. Nilikuwa katika mwaka wangu wa mwisho wa shule nikisomea clinical medicine. Maana nimesoma hapa JKUAT.
JKUAT, ehe.
Sasa wakati huo nikiwa shule mimi nilikuwa kiongozi wa wanafunzi Waislamu ambao wanasomea clinical medicine.
Mashallah.
Na sasa wakati huo kulikuwa na wanafunzi wa first years walipoingia chuo, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa ana shida ya kusoma somo la anatomy. Sasa akanifuata akaniambia, wakati huo bado nilikuwa sijaitwa daktari, nilikuwa naitwa Suleiman.
Suleiman, naam.
Akaniambia, "Suleiman, mimi nina shida ya somo la anatomia na naomba unisaidie."
Unisaidie nao.
Sasa mimi nikaanza kumtungia maswali. Nimemtungia maswali ya chapter moja, chapter ya pili, ya tatu.
Maswali, Hiyo nyingine,
Sasa bila kujua kuwa hiyo yote ambayo natunga mwisho wake ingekuwa kitabu.
Kitabu. Mashallah.
So mimi safari yangu ya uandishi ilikuja tuseme kwa bahati nzuri
Kwa bahati nzuri, naam, kupitia mtu mwingine.
Kupitia mtu mwingine kumsaidia, ndo nikaanza safari yangu ya uandishi. Sasa wakati kitabu kilipotoka, sasa ndo nilikuwa nishaingia miaka 22.
Miaka 22. Mashallah. Yaani mpaka sasa hivi.
Naam.
Yaani kulingana na tafiti zangu, una vitabu takriban 30.
Naam. Naam.
Consistency hii yani nini ndio yani hukupatia hiyo mshawasha ya kwamba uzidi kukua na hiyo moyo ya kuandika zaidi?
Mambo ni mawili. La kwanza mimi ni mwandishi.
Mashallah.
Napenda kujiexpress sana katika kuandika.
Katika kuandika.
Naam, kuliko kuongea.
Kuongea, ehe.
Na hii nimeitoa tuseme kwa mama yangu, maanake mama yangu pia yeye akumbuka enzi hizo wakati alikuwa lese wana shida na mzee, alikuwa anaandika barua.
Anaandika. Mashallah.
Na mimi nilivyokuwa mtukutu kidogo
Weza kusoma.
nazichokora nazisoma. Sasa nikaona yeye express.
Andika miswada.
Sasa nashuku nilitoa huko.
Mashallah.
Sasa hiyo inakuwa rahisi kwangu, maanake mimi kwanza najiexpress na kuandika. La pili ambalo linanisaidia kuwa na vitabu vingi ni kuwa baada ya kujifundisha kuandika, nikajifundisha pia uchapishaji wa vitabu ambao inaitwa publishing.
Uchapishaji, Publishing, naam.
Sasa kujifundisha uchapishaji wa vitabu ikaniongoza mimi kuwa na kampuni ya uchapishaji wa vitabu.
Wa vitabu,
So kwangu ni rahisi kuchapisha vitabu na kuandika kwa sababu kwanza napenda uandishi, pili niko na resources ya uchapishaji. Kwa hivyo si kama watu wengine ambao wakishaandika mpaka waanze kutafuta wachapishaji wa vitabu.
Mchapishaji, naam.
So mimi niko na resources zote hapo, ndio maana kwangu inakuwa rahisi mpaka saizi na vitabu 32.
Inakuwa rahisi. Mashallah. Lakini jua yani hii yote kusema kweli sio rahisi kwa sababu jua yani kwa mtu huko nje anaweza sema 32 aziko yani tu aziko kidogo, lakini nafahamu ya kwamba kazi ya writing iko na vitu mingi, changamoto, vikwazo, kutafuta hiyo sijui ISBN number na kila kitu.
Kweli.
Sijui wewe katika hii safari yako changamoto yani wewe umepata changamoto gani kuu ambayo yani unasema hiyo kusema kweli ndio kidogo ilikulemaza zaidi?
Naam. Changamoto ya kwanza ilikuja wakati naanza uandishi wa vitabu. Maanake wakati huo nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa mwaka wangu wa mwisho wa shule.
Unajua ile final year iko very demanding.
Final year, Naam.
Sasa na wakati ule nakumbuka mimi tarakilishi ndo laptop ndo hiyo.
Laptop,
Laptop yangu iliibiwa nikiwa shule. Sasa nilikuwa sina laptop. Sasa uzuri nilikuwa na roommate ambaye alikuwa na laptop yake. Sasa kitu ilikuwa inatokea ni mimi nilikuwa nangojea akishalala usiku na nyapia nyapia laptop yake. Saa zingine namuomba, saa zingine nangoja ameshalala, kama haangalii movies usiku, nanyapia naanza kuandika na kujifundisha kuchapishaji.
Kuandika, mashallah.
Sasa nilipomaliza kuandika sasa, changamoto ya pili ikaja kwa uchapishaji wa vitabu. Nikaanza kutafuta wachapishaji wa vitabu kuweza kunichapishia vitabu vya hicho kitabu changu.
Uchapishaji,
Lakini sasa nilikuwa mwanafunzi. Sina hela, sina connections, sijui mtu yoyote.
Hujui mtu yoyote na
Naenda kwa wachapishaji wa kitabu, mmoja ananipatia quotation ambayo quotation kuchapisha kitabu ni kama school fees yangu ya semester nzima.
list quotation, Fee.
Sasa ikabidi sasa nimeanza kujifundisha mwenyewe kuchapisha vitabu.
Kuchapisha vitabu.
Maana nikaanza kujiuliza kama hii kitu kinafanywa, kumaanisha pia mimi naweza kufanya. Sasa wakati huo tukiwa mwaka wa mwisho wa chuo, tulikuwa tuko Murang'a, maana tulienda kwa clinical attachment.
Murang'a.
Na nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye anasoma mass communication. Yeye alikuwa yuko, tulipatana JKUAT ambayo yuko Juja. Sasa mimi nilipofanya utafiti wangu ulikuwa kuna software inaitwa Adobe InDesign. Nikaona hiyo ndio inatumika kuchapisha vitabu.
Kuchapisha vitabu, naam.
Adobe InDesign nayo unajua kuna ile ya kulipia na kuna ile kama mtu amecrack ako nayo.
Alafu ile cracked.
Sasa mimi wakati huo sina laptop na mwenzangu ambaye ana hiyo Adobe InDesign yuko Juja.
Yuko Juja.
Sasa ilikuwa inanibidi kila weekend natoka Murang'a naenda Juja kila weekend kwenda kujifundisha uchapishaji wa vitabu.
Nenda Juja. Juja.
Na hivyo ndo nikaweza, hizo ndo changamoto za kwanza.
Naam, kumbana nazo.
Nakumbuka pia kitabu changu cha kwanza nilipokichapisha, subhanallah, hata saizi nikiangalia najicheka sana. Ilikuwa inakaa handout, inakaa kitu fulani.
Kitu fulani hivi haieleweki.
Hata saizi siwezi kukaa nikakwambia kitabu changu ndo hichi.
Ndio hii.
Nasikia aibu, lakini sasa imekuwa ni safari ya kujifundisha kitabu changu cha kwanza, cha pili.
Hatua kwa hatua.
Sasa hicho kitabu nilikipublish kama mara tano hivi, ndio ikaja ikatokea ile Naam.
Iko kitu safi sana.
Sasa changamoto ya tatu ilikuwa mimi wakati na miaka 21, 22 nimechapisha kitabu.
Naam, 22, naam.
Walimu wangu ambao ni madaktari hawajachapisha vitabu.
Madaktari,
Sasa nilikuwa na changamoto kwenda kuelezea mtu, maana nakumbuka nilipelekea lecturer mmoja akaniambia, ulichoandika hapo hujahakikisha una uhakika ni kazi yako ama umeiba mahali ama vipi?
Ni yako. Ama umeiba mahali, naam.
Sasa unajua hiyo sasa pia ikitoka kwa mtu mzee ambaye anakushinda pia sometimes inakutoa morali, inakutoa.
Inakutoa morali, aha.
So changamoto ambayo pia nilikuwa nayo ni hiyo kwenda ile kujiaminisha kuwa Naweza, hii ni kazi yangu na twende nalo.
Naweza. Hii ni yangu. Sasa sijui yani wewe yani hizi kazi zako mostly ni kuhusu ni kwa sababu labda mtazamaji pale nyumbani anafikiria vitabu labda ni za dini ama ni za fiction.
Naam.
Yani hasa wewe sijui kazi zako mingi yani una deal na nini mostly?
Sasa mimi nilipoanza uchapishaji wa vitabu nilianza na hicho kitabu cha kwanza cha anatomia ambacho kilikuwa kinaitwa Test Your Anatomy, MCQs with Answers. Sasa alhamdulillah wakati huo after nishaanza kuchapisha vitabu, uchapishaji wa vitabu, kulitokea mgomo wa walimu na mgomo wa malecturers tukiwa fourth year, ambayo ilienda for almost 100 days.
Malecturer,
Sasa wakati ule sasa na after nishachapisha vitabu, hicho kitabu cha kwanza, nikaona kuwa kuna pengo la medical revision books. Okay? Sasa safari yangu ya kwanza ya uandishi wa vitabu bado nikiwa shule nilianza kuchapisha medical revision books. Sasa nikaungana na wenzangu ile kuwaita, ambia kuna hii gap katika market na naona tuki solve itatusaidia sana. Maana hicho kitabu changu cha kwanza nilipokichapisha kiliuza sana, wanafunzi walikuwa wanakipenda, na wakati nilikuwa nakiuza 200, 300.
300, Ni mingi sana bwana.
Unajua 200 kwa comrade pesa nyingi.
Milionea hapo.
Kweli. Sasa nikaenda ku fill hiyo gap, maanake medicine kuna units nyingi, kuna units ya pediatrics, mambo na obstetric gynecology, mambo ya surgery. So kazi yetu ilikuwa kutafuta maswali sasa hivyo vitabu vingine, kutafuta maswali kutoka ma KMTC, ma universities za ndani na nje na kuzicompile Mtu akitaka revision book ya surgery anapata ndio hii.
pamoja. Anapata ndio hii, mashallah.
So vitabu zangu za kwanza The first 15 books zenye niliandika ni medical revision books. Sasa baada ya kumaliza chuo mwaka 2018, sasa nikaanza kuingia sasa katika society.
Society.
Kwa hivyo niko na vitabu vingine ambavyo si medical revision books. Kuna vingine ambavyo nimeandika kwa kuhusu watu. Kwa mfano kuna one of my role models anaitwa Abdurrahman bin Auf. Kuna kitabu chake nimekiandika kinaitwa The Billionaire Sahaba. Kuna kingine nimeandika kuhusu Uthman bin Affan kinaitwa The Shy Billionaire. Na vingine ni vya biashara, mambo na skills, mambo na personal branding, mambo na how to become, like kwa mfano life lessons I learned in my medical school na vitabu kama hivyo.
Sasa hapo tu yani ambapo yani umesema kuhusu watu, kuandika kuhusu watu na pia yani ukamnukuu baadhi ya role model wako.
Naam. Naam.
Mwisho wa siku ukaanza Muslim Media.
Naam.
Nini ndio ambacho kilikuhamasisha ukasema acha nianze hiki?
Muslim Media ni siku moja nimetoka Juja JKUAT.
Naam.
Manake baada ya kumaliza shule Murang'a na kugraduate, mimi nilirudi Juja.
Juja, aha.
Sasa wakati huo nishaanza kuandika vitabu vyangu hivyo vya medicine. Sasa nikapanda matatu Juja, nikaelekea wapi? Nairobi, kupelekea mteja vitabu vyake alikuwa ameagiza.
Nairobi. Ameagiza, naam.
Sasa nimekaa kwenye matatu pale, unajua kwenye matatu kuna ile siti ya mwisho kabisa na kuna hii ambayo iko hapa mbele ambayo katikati kule kwetu ile nafasi pale mbele tunaita choo.
Nyuma.
Kuna wawili huku alafu kuna mmoja alafu kuna nyuma.
Wawili huku, Nyuma.
Sasa kwa hii baada ya hii nafasi kuna hizi siti mbili hapa. Mimi nilikuwa nimekaa nyuma, alafu kuna watu wamekaa hapa mbele.
Nyuma. Mbele yako, naam.
Sasa watu walikuwa wanaongea vitu vibaya sana kuhusu Waislamu. Waislamu ni ma terrorists, Waislamu ni magaidi, Waislamu ni watu wa madawa ya kulevya.
Magaidi.
Yaani vitu ambavyo si vizuri kuhusu Waislamu. Hiyo point mimi ikaniuma sana. Na nakumbuka pia wakati huo ilikuwa 2019 manake, na pia kulikuwa kumetokea hii, kama unakumbuka, Dusit attack ya Westlands.
Aha, hii hapa vijijini hapa. Aha.
Naam. Sasa na pia mimi kuna scenario ambayo ilinikuta na mtu kuniongelea vibaya alipojua mimi ni Muislamu kuhusu hiyo after hiyo attack imetokea.
Naam. Hata.
Sasa hiyo point ikaniuma sana.
Naam.
Mimi nikaendelea na safari yangu, baadaye nikarudi nyumbani jioni. Sasa ile kurudi, unajua mimi nina tabia ya kila jioni, wakati huo nilikuwa na hiyo tabia sana, kabla nilale naandika matukio yangu ya siku ambayo yametokea katika diary yangu.
Mashallah.
Sasa ile point ikajitokeza tena. Sasa nikaanza kufanya research na utafiti, nikauliza wenzangu pia, kwa nini watu wanaongea vibaya kuhusu Uislamu?
Kuhusu Waislamu, naam.
Tukaja tukajua kuwa kuna mambo mengi, lakini jambo la kwanza ambalo linafanya wanaongea vibaya kuhusu Uislamu na Uislamu ni kwa sababu kuna media ambazo zina negative things about Uislamu.
Kuhusu Uislamu, naam. Portray. Aha, naam.
Utapata hata kwa mfano, kama wewe ni mpenzi wa movie, watu wana act movie au ma actors wenyewe si Waislamu, lakini kutakuwa na scene ya terrorism atapewa jina la Kiislamu.
Yeah. Si Waislamu, naam. Ya mtu amevalisha Muislamu, aha. Ya Kiislamu.
Ushanipata? Kuna labda sekta ya mambo ya madawa ya kulevya, huyo mtu ambaye atapewa hiyo act si Muislamu, lakini atapewa jina la Kiislamu.
Madawa ya kulevya. Si Muislamu, lakini aportray Kiislamu, naam.
So kitu tukafanya, tukaamua tufanye, maana kuna mentor wangu huwa anapenda kuniambia statement quote moja, huwa anapenda kuniambia quote kizungu. Ananiambia, "Suleiman, if you have the time to complain about something, it also means you can create time to create a solution to that something that you're complaining about."
Mashallah.
So tukaona kuwa solution ambayo tunaweza kuja nayo ni tuanzishe a platform ambayo hii platform itakuwa ni ya kuonyesha dunia na kuonyesha watu kuwa kuna Waislamu ambao wanafanya kazi nzuri katika jamii, na Waislamu si materrorist, Waislamu si wavivu, magaidi, lakini kuna mambo ambayo yamefanywa na Waislamu ambao mpaka sisi wenyewe saa hizi tunajivunia, wanakuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu.
Naam. Tunajivunia, naam. Waislamu, naam.
Na kwanza ambao naweza kuambia kwa mfano ambao watu wengi hawajui hata Waislamu ni kwa the first university in the world was started by a Muslim, a Muslim lady anaitwa Fatima Muhammad Abdallah, ama anajulikana kama Fatima Al-Fihri hapa Morocco, na Fez, Morocco.
In the world. Mashallah. Women, lady now, Fatima, Morocco. Aha. Naam.
Ukiangalia mambo ya kama miwani hii inayovaa ambaye aliizindua ni Muislamu.
Naam. Muislam, naam.
Mambo mengi sana, lakini dunia na ulimwengu hayaongelea hayo mambo, wanaongelea haya mambo mengi. Na nikaja kuna mentor wangu mmoja akaniambia, Suleiman, kama sisi Waislamu hatutaongelea uzuri wetu kama Waislamu, wale wengine hawatajua.
Mengine, naam. Kama Waislamu, naam. Hawatajua.
So the Muslim Media ikaanza hivyo. Kazi ya Muslim Media ni kuonyesha kuwa okay, kuna mwanahabari anaitwa Sheban, ni Muislamu, kazi yake ni mwanahabari.
Naam. Muislamu, naam.
Kuna mwingine ni daktari, kuna mwingine ni engineer, kuna mwingine ni kiongozi, kuna mwingine ni ana sanaa tofauti tofauti.
Daktari.
So hivyo ndivyo Muslim Media ilivyoanza.
Hasa nyinyi hapo yani iko na ni ngapi category labda?
So Muslim Media kwanza, tulivyoanza Muslim Media, ambapo pia juzi tumeifufua, maana tulianza kama an Instagram page. So kila Monday tulikuwa tuna post male personality of the week.
Of the week.
Tunatafuta Muislamu mwanaume ambaye anafanya kazi nzuri, tunampost bila hata yeye kujua, so tunamsurprise.
Wiki, I'm surprised tu.
Naam. Wednesday tulikuwa tuna post female personality of the week. Tunatafuta mwanadada ambaye anafanya kazi nzuri, tunampost.
Pia mnampost, naam.
Na pia nakumbuka kila Thursday tulikuwa tuna post organization of the week.
Of the week, naam.
Organization ya Kiislamu ambayo inafanya kazi nzuri tunaipost. So tukaanza kufanya hivyo mpaka ilipofika kama mwezi, maanake tulianza kama mwezi wa pili wa tatu.
Naam.
Ilipofika Oktoba nikaja nikarealize, maanake mimi mtu wa kufanya research sana. Nikaja nikajua kuwa kuna Waislamu ambao wanafanya kazi nzuri katika jamii lakini wako katika mitandao.
Naam, changamoto hiyo.
Naam. Na Waislamu wengi wengi hawapendi kujiweka katika mitandao, haswa madada zetu.
Hawapendi mitandao. Mabinti ya naam.
Maana unajua Kiislamu usipokuwa makini, kuna a very thin line between showing your work and riya. Unanipata?
Naam, kujionyesha.
Sasa kujionyesha ile ambayo inaweza kuwa pia ni shirki ndogo wakati mwingine.
Naam. Shirki. Naam.
So wengi hawapendi kujionyesha. So tukaanza kufanya utafiti sasa kuwa watu hawapendi kujionyesha Waislamu katika mitandao. Sasa tutawa celebrate vipi hawa watu? Manake hii purpose ya kucelebrate Waislamu ina play part mbili. Ya kwanza, yule mwenye ambaye anafanya ile kazi nzuri, yeye tunampa motisha kuwa bwana Sheban, endelea kufanya kazi yako.
Endelea kufanya kazi yako nzuri, naam.
La pili, kuna kumotivate Waislamu wengine ya kuwa bwana ye, kuna jamaa anaitwa Shebani anafanya kazi nzuri, na wewe kama lengo lako ni kuwa katika media unaweza soma kutoka kwa nani?
Mnaweza. Shabani.
Kwa Shebani.
Kwa Shabani. Naam.
Maana si saa zote, maana hata saizi kwa bahati mbaya ukiuliza hata Waislamu role model wako katika biashara ni nani, atakutajia kina Elon Musk, kina Jeff Bezos na wengine.
Naam. Ya, hata Jeff Bezos.
Si vibaya, lakini mimi naamini kuwa ni rahisi kwa Muislamu kusoma kwa Muislamu mwenzake kwa sababu kuna vitu tunalingana na kabisa.
Kutafuta kwa Muislamu mwenzake, naam. Imani pia maadili, naam.
So tukakuja na initiative moja inaitwa 100 Most Influential Kenyan Muslims. Wakati huo tulikuwa tunaita 100 Most Influential Kenyan Muslims, lakini baadaye tukaja tukabadilisha ikawa 100 Most Influential Muslims in Kenya.
In Kenya, naam.
Hii ni baada ya kuna siku moja nilikuwa nasikiza hotuba ya rafiki yangu mmoja anaitwa Sheikh Rishad. Na Sheikh Rishad katika hiyo hotuba yake alikuwa anasema, we are not Kenyan Muslims, we are Muslims in Kenya.
Muslims in Kenya.
I am first a Muslim, then Kenya comes first.
Kenya.
So tukaibadilisha ikakuwa 100 Most Influential Muslims in Kenya.
In Kenya.
So hii initiative iko na category tofauti, iko na category kama 9.
Tisa.
Ya kwanza kuna category ya leadership and governance, kuna category ya business and management, kuna category ya personal academia and development and law, kuna category ya media and communications, kuna category ya sports, kuna category ya science, technology and medicine, kuna category ya creative arts, na pia kuna category ya dawa and sharia services.
Naam. And Sharia services.
Naam. Sasa ndio hizo nyanja ambazo so tunahakikisha kwa mfano out of the 100 kuna let's say kama 9 wako katika leadership, kuna 10 wako katika business, kuna wengine wako katika dawa and media communications.
Mnalenga. Leadership. Dawa.
Naam.
Hasa yani katika hii muda wote mchakato hii yani umesema kwamba yani pana pia hizi changamoto kama hawa binti zetu hawapendi kuwa online, na pia labda pia pana other people ambao wanafanya kazi lakini hatuoni pia.
Naam. Naam.
Si mfano kuna mtu mahali mkulima mzuri, mwana biashara, lakini hata labda hata simu hana.
Naam. Naam.
Sasa sijui nyinyi yani hutumia njia gani kunasa hawa watu alafu na kisha akasema huyu yani huu mwaka ndio the best, na yani alafu na pia hamrudii ule ambaye labda mlifanya miaka 10 zilizopita pia ndio tena bado ni yeye ndio yuko. Sasa sijui mmetumia mbinu gani ndio pia labda ile mtazamaji wetu pale nyumbani ajue pia labda pia next time anaweza akajaribu pia bahati yake.
Swali zuri sana hilo. Kwanza kabla nijibu, kuna kitu wanapenda kuambia Waislamu, napenda kuambia watu kuwa initiative yetu ni 100 Most Influential Muslims in Kenya.
In Kenya.
Kenya yetu Waislamu ambao wako Kenya ni zaidi ya milioni 5 na Maanake according to ile census ya 2019 ilikuwa inasema 10 point something percent of people in Kenya are Muslims, though naamini iko zaidi ya hivyo, iko zaidi ya hivyo.
5. Iko zaidi, naam.
Kwa hivyo imagine tuseme tuwak tuna namba ya milioni 5, hata tungesema kuwa tunataka kucelebrate 100,000 Muslims every year, hatuwezi fikia Waislamu wote.
Waislamu wote, naam.
So ile 100 ni namba ambayo tumeweka ambayo kwetu pia ni rahisi kuwork nayo. So katika mambo ya kupata hawa watu tuna criteria mbili. So kwa nini nilikuwa nasema hiyo point ya kwanza ni nilikuwa najaribu na put a point kuwa Waislamu ni wengi sana ambao wanafanya kazi nyingi ambao pia sisi wenyewe kuwafikia wote wote kabisa.
Ni wengi sana hata Inachukua muda mwingi hata kufikiria tu wao wote.
Maanake kwa mfano huu mwaka tulikuwa tunafanya edition yetu ya saba.
Ya saba.
Ya saba. Kumaanisha kwa hiyo miaka yote tumecelebrate watu 600 peke yake.
600. Bado idadi.
Bado. Na sometimes hata mwaka jana tukicelebrate hiyo the sixth edition, unapatana na watu kadhaa, ukisoma bio zao, unasema huyu hata tunafaa kucelebrate ile ya kwanza kabisa, tumechelewa.
Zao, Hii kitambo, Mashallah.
Ushanipata? So hiyo ndo point ya kwanza. Ya pili, tunatumia process mbili. Kwanza huwa tuna public nomination form ambayo tunaipost katika mitandao yetu.
Naam.
Huwa tunaanza kuipost kutoka mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Maanake event huwa tunaifanya the second last, yeah, kila mwaka November, huko, the second last Saturday of every November, every month, every November of the year.
Yearly. November. Naam. Every November.
So kwanza ni public nomination form ambayo sasa wewe kama Shebani unaweza jinominate, wewe unaweza mnominate huyu, unaweza mnominate yule.
Naam. Abdul,
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili pia hiyo haitoshi, manake sana sana tunapata wale ambao wanakuwa nominated ni bado ni wale ambao katika mitandao.
Kwa mitandao.
Mitandao.
Naam.
So la pili ni kuna timu yetu, team of advisors na team of
Researchers,
friends and people enye huwa tunauliza. Kwa mfano Sheban, wewe katika media, so nitakuja nikuulize Sheban, je, kuna mtu yoyote ambaye unajua katika media ambaye wewe unadhani huu mwaka unaweza mrecommend tumcelebrate?
Media, naam. Mashallah.
Kuna mwingine katika medicine, kuna mwingine katika law, kuna mwingine, yeah.
Medicine, leadership.
Na sana sana hawa ni watu wa kwanza ambao tushawe celebrate, kwa hivyo wanajua nini, yeah, wanajua nini tunataka.
Wanajua mtandao wao jinsi ulivyo.
Alafu unajua kuna jina fulani, kwa mfano tuseme Abdul ni daktari na ni mtu ambaye tunamwamini.
Daktari, naam.
So kuna jina fulani ambao unajua ili jina limetoka kwa Abdul, ili halina shaka kabisa.
Kabla, haina shaka.
So kuna zingine tukipata tunafanya our own due diligence hata na hizo ambao tunapata from the public nomination form, tunafanya our own due diligence, yeah, tunaona kama huyu ana deserve ama ni vipi ama bado ama vipi.
Research yenu. Analysis yenu tu.
Na kuna hayo majina ambaye mengine tunapata kutoka our own team ambayo hiyo najua hii jina limetoka kwa Abdul, limetoka kwa Shaban, halina shaka.
Yeah, ina shaka.
Naam.
Tarudi hapo baadaye, lakini yani hivi sasa tu labda umesema kwamba mpaka sasa yani mmeshughulikia takriban watu 600.
Naam. Naam.
Nini ambayo yani imekupatia yani ile nguvu mpaka yani ukasema kwamba hawa nimefanya jambo hapa, yani mwisho wa siku kati ya hawa watu wote 600, sijui yani wewe huwa ni unajihisi vipi mwisho, yani ukikaa chini baada ya hiyo event?
Okay. Kwanza hiyo watu 600 ni kutoka hiyo initiative tu peke yake ya 100 Most Influential Muslims.
Naam.
Maanake pia tuna initiative nyingine ambayo hii ni ya wanawake peke yake, inaitwa Muslim Women Awards.
Muslim Women, naam.
Kwanza tutakuwa tunafanya the fifth edition of hiyo Muslim Women Awards tarehe 25 April hapa KICC.
April. Hapa KICC.
Hapa KICC.
Wakuje kwa wingi.
Wakuje kwa wingi, na pia kama una wanawake ambao unajua wanafanya kazi nzuri unaweza kuja nao pia.
Inshallah. Naam, mashallah.
Pia tuna other forms of celebration, maanake bado tunaendelea na ile male and female personality of the week. Na kuna pia platform ingine tuko nayo inaitwa 50 Most Influential CEOs, Muslim CEOs in Kenya.
Sio. CEOs,
Yeah. So ukijumlisha watu wote ambao tumeweza kucelebrate mpaka sasa ni zaidi ya 2,000. Sasa katika kujibu swali lako, kusema ukweli, mimi hii initiative Hata saizi ukiniuliza katika kazi zangu zote ninazofanya, kama kuna moja sina mpango wa kuretire kabisa kufanya, ni kucelebrate Waislamu.
Naam. Mashallah. Waislamu, naam.
Kucelebrate Waislamu. Kwa sababu mimi naifanya lillahi, naifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maana hata watu wengine huja uniambia, sasa wewe una celebrate watu, uta celebrate lini?
Watu lini?
Naambia mimi Mungu alinileta hapa duniani, kazi yangu mimi ni kucelebrate watu.
Naam.
Atanicelebrate yeye mwenyewe siku ya Yaumul Kiyama huko. Kwa hivyo mimi furaha yangu kubwa huwa ni kuona Waislamu wamejumulishwa mahali.
Waislamu
Mimi sasa hizi kukitokea list, kwa mfano serikali imetoa list ama kuna nini imetokea, mimi huangalia kwanza kuna share Waislamu.
Shares, Waislamu ndani.
Kuna Waislamu kwa hii list. Ama nikiangalia pia organization kwa websites huwa naangalia kuna Muislamu kwa hii list. So mimi furaha yangu kubwa hutokea hapo kwa kuona Waislamu wanahusishwa na sisi si ati ni second class citizens ama share zetu ni kidogo.
Wanahusishwa na Third class, sijui others,
Waislamu wanafanya kazi nzuri sana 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 sana.
Sana, naam,
So mi furaha yangu kubwa ni hiyo, Waislamu na mtu ile mtu akifurahika, kwa sababu tumeshuhudia hii hata katika hizi awards.
Waislamu wakiti. Naam.
Mtu unapata ni mtu amefanya kazi nzuri sana sana, lakini ile award tunampatia sisi Muslim Media ndio award yake ya kwanza katika maisha yake.
Ya kwanza, yani niliona mmoja pale kidogo mpaka yani paka kuna jamaa pale alilia ile mwaka ambaye nilikuwa huko, mwanaume akasema hii ndio yake ya mwanzo.
Naam, ya kwanza. Na ukiangalia huyu mtu kazi ambaye amefanya ukilinganisha na wale wengine, yeye amefanya kazi nzuri sana, lakini hajatambulika, hajakuwa recognized.
Mingi sana alafu nzuri.
So hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo zinatufanya sisi tuendelee, japokuwa changamoto huwa ni nyingi sana. Sisi Waislamu kudili sisi na sisi wenyewe sometimes huwa ni shida.
Ni shida ya
Waislamu tunasumbua. Lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sasa yani umenitajia baadhi ya your yani wale ma role model wako, ukaniambia kuna Abdurrahman bin Auf na pia mama yako umesema katika kuandika pia.
Naam. Naam, naam.
Sijui yani wewe imani yako katika dini imechangiaje katika wewe kukua hivi mpaka hapa ulipo sasa hivi?
Kwanza mimi kama si Uislamu sidhani kama ningekuwa hapa sasa hivi.
Mashallah.
Kama si Uislamu hata sidhani kama ningekuwa venye niko. Watu huwa tunaongea na huyu Rashid na tunasema sisi Uislamu umetuokoa sana.
Umeokoa, mashallah.
Maanake kwanza sisi ambao tumelelewa mazingira ya Nairobi, umekaa nyumbani kule, umesoma kule, alafu umekuja huku, ukija unachanukia huku sasa.
Ya. Mwezo umekuja inakuwa tabu kidogo. Umechanukia inakuwa ujana.
Sijui unaelewa hapo. Alafu unaingia university tofauti, unaingia university kule unapata wadada warembo nini.
System tofauti. Vituko, unaangalia kushukisha kulia.
Sasa Sasa kama si Uislamu, subhanallah.
Ingekuwa balaa sana.
Sasa nipata labda ingekuwa niko na matatu mahali.
Matatu zimejaa. Kesi ndo sasa ni wewe, chifu anakutafuta kila kona.
Kabisa ulevi sijui. Kwa hivyo imani yangu ya Uislamu imenisaidia sana na huwa namshukuru sana mama yangu, maana alinipigania sana madrasa.
Naam.
Mimi nilianza kusoma madrasa kabla sijaanza kuingia shule kwa sababu ya mama yangu.
Mashallah. Mungu ambariki inshallah.
Alihakikisha nimeweza kusoma, kujua Qur'ani. Nakumbuka hata kuna wakati fulani yeye alikuwa anapika chapati mahali, mimi na wakati nilikuwa na ulimi mzito. Sasa nikisema kul Allah, nasema kul Allahu ahad, Allah. Sasa mimi naswali, lakini yeye nikifika pale kwa ahad anasema ahad, ahad. Sasa mimi nasikia kutoka jikoni huko na.
Unasikilia kule. Mashallah.
So amening'ang'ania sana mpaka maanake mimi katika mazingira ambayo nimelelewa, kama si mama yangu kuning'ang'ania katika madrasa, nisingekuwa yule Muislamu ambaye
Yani kidogo hakuna that knowledge about kuhusu dini. Ingekuwa tu jina tu Muislamu jina.
kuhusu dini. Naam, naam. So Uislamu umenisaidia sana. Umenisaidia katika maisha yangu, katika vile ninavyo relate na watu.
Maisha yako.
Maanake Uislamu is a way of life.
Nini kila kitu. Sasa sijui yani katika hii safari yako, sababu kusema kweli hata pia mimi, yani mimi mwenyewe nimevutiwa sana na historia yako. Sijui kama hata ushai write book yako kuhusu yani wewe mwenyewe. Umeandika?
Bado, bado.
Bado. Okay. Katika hii safari yako, yani ni muda gani yani wewe ushawahi hisi ya kwamba hapa yani kusema kweli Mungu yani amenisaidia zaidi?
Naam. Zaidi. Mara nyingi. Ushasikia ile mtu anakuambia ni God mazee.
Ni gani wazee?
Ama God has come through here. Acha nikuelezee kisa kimoja. Kuna wakati katika mishemishe zangu za kuuza vitabu, kumbuka tulikuwa na huyu bwana hapa. Tumeenda Murang'a KMTC Kupeleka vitabu zangu zile za medical kuuza.
Naam. Mm.
Maana tulikuwa tunauza hizo medical revision books na pia kuna medical notebooks.
Mhm.
Sasa tumeenda kule asubuhi, tukarudi jioni.
Mm. Mhm.
Kurudi kukaanza kunyesha. Sasa kunanyesha ile mvua.
Mhm. Mvua yenyewe ile. Ehe.
Na tuko kwa gari sisi wawili tu, yeye ndo dereva, mimi nimekaa hapa kando.
Eh.
Mimi huwa sipendi kuendesha gari.
Umekaa kando, eh. Mhm.
Sasa tumefika, tumekuja yani ushaona paka ile mataa huwezi ona mbele.
Mm.
Alafu kule kuna baridi paka kuna ile fog.
Mbele, ehe. Eh.
Alafu sasa ile gari yetu haina zile fog lights.
Mhm.
Sasa mbele kuna gari ambayo sasa tunaitumia hiyo kuona mbele.
Mm. Kuona mbele sasa. Ehe.
Uzuri gari ilikuwa ni nyeupe, alafu ina mataa mazuri.
Eh. Eh.
Sasa dereva anaifuata pole pole.
Eh. Eh, pole pole nyuma nyuma kwa nyuma eh.
Sasa gari mbele ikatupotea.
Ah.
Sasa sisi tukaanza kuja kivyetu sasa.
Eh.
Imefika Thika gari imepotea.
Eh. Eh.
Tukakuja pole pole, tunaenda less than almost 20 kilometers per hour speed hiyo.
Pole pole na. Mm. Power, eh. Mm.
Kufika Ruiru mvua imezidi.
Mm. Imezidi.
Sasa sisi tukasema labda hii Mombasa Road, wakati huo tulikuwa tunaishi huku Mombasa Road.
Mm. Mm. Mombasa Road, naam.
Haina haja tuje na town, wacha tuingie na ile bypass ya pale Ruiru.
Mm. Eh, Ruiru pale Kamakis eh.
Ehe.
Ehe.
Tutokee hivyo na Utarini turudi hivi.
Eh, eh.
Sasa tumeingia katika hii service lane sasa.
Eh.
Unajua kwa service lane kuna hizi rims za huku. Eh.
Za kona kona hii chuma ile. Ehe.
Sasa wakati huo kunanyesha mpaka tuongeleshane, maanake
Eh. Ah, eh. Tension. Eh.
tension.
Eh.
Sasa mimi niko pale nimetulia nafanya adhkari zangu.
Eh. Mashallah.
Nafanya adhkari zangu. Mimi favorite adhkari yangu ni kumswalia Mtume.
Ehe.
Sasa niko pale namswalia Mtume.
Sio mtume, naam.
Sasa ghafla tukasikia bu.
Eh. Bo. Eh.
Sasa kwa ile service lane, kwa zile rims tumeingia, naam.
Mm. Mm. Mmeingia ndani.
Tumeingia mpaka ile gari inayumba yumba inataka kuanguka.
Eh.
Sasa ni Mwenyezi Mungu tu alitusaidia, dereva akakuwa stable, akushtuka vile, lakini hiyo gari iliharibika vibaya sana hapo mbele.
Ni Mungu. Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Yaani mpaka nikikuonyesha hizo picha saizi, nikikwambia hapa tulitoka uhai, huwezi kuamini.
Mm. Umetoka uhai, eh. Ni Mungu tu.
Sasa katika situations ambazo zimenisaidia sana katika
Mhm.
hiyo biashara yangu, katika kazi zangu, ni hasa katika hiyo mambo ya imani ni adhkar.
Mhm. Mm. Imani, adhkar, zikri.
Mimi napenda sana adhkar, hasa kumswalia Mtume ni na hiyo ni one scenario ambayo imenisaidia.
Mhm.
Kuna zingine imenisaidia sana.
Naam.
Kuna wakati mwingine unataka kufanya deal, unaenda kumbe mtu anataka kukukon.
Nataka kuona ipo sana mjini eh.
Mtu anataka kukon, kuna mwingine anataka kukulaghai nini.
Ehe.
Sasa wewe unaenda pale ukifanya adhkar zako, kumbe Mwenyezi Mungu naye naam.
Adhkar zako eh. Anakufanya sahali katika eh. Alafu unajua pia hata yani hata pia ukashukuru Mungu ulipata driver mwenye nguvu kama mimi. Naona mwili umekubali, anaenda gym.
So anaenda gym huyo.
Tunaenda gym sote.
Lakini hiyo yani huwa ni situation mpaka saa hizi akiendesha gari huwa kukinyesha naambia ndugu yangu pole pole, maana yake ile trauma niko nayo mpaka leo.
Eh. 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 Pole pole mpaka wa leo. Aha.
Na wakati huo ilikuwa April 2024, ilikuwa May 2024.
Mm. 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 Mm.
Kama mwezi umeopita nimetoka kupoteza rafiki yangu kwa ajali ya barabara.
Mm. Barabara, naam. Sasa bado ile kwa akili.
Unanipata? Rafiki yangu ambaye alikuwa rafiki yangu kwa miaka 15.
Eh. Ehe.
Alikuwa ametoka kuswali Idi mzima kabisa, mzima kabisa.
Mhm. Mm. Mm.
Baada ya kutoka kuswali
Mm.
alikuwa amepanda pikipiki.
Eh.
Pikipiki ikateleza, gari ikapita nyuma, ikapita na kichwa.
Umenitajia rafiki yule alafu na huyu hapa dereva wetu.
Naam. Naam.
Sijui yani katika hizi kazi zetu kwa sababu yani iko na pressure mingi sana. Inataka uweke timing nini. Sasa sijui wewe huwa yani unafanya vipi mpaka una balance kati ya kazi zako, familia, ibada, kwa sababu pia niliona mwisho baba yako alikuwepo katika kazi zako.
Naam.
Sasa sijui how do you manage it?
Well, I think ni kujipanga.
Mhm.
Ni kujipanga na kuweka priorities life.
Mhm.
Sisi Waislamu tuna bahati ya swala zetu tano.
Naam. Ehe.
Na Muislamu akiwa makini anaweza panga siku yake kutumia hizi swala zake tano ambazo mimi ndio hutumia hata katika kazi zangu.
Mhm. Mhm. Naam.
Baina ya Fajr na Dhuhur, hayo masaa unaweza kutumia sana ukijipanga, unajipanga hapa nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi.
Na dhuhuri, Fanya hivi, ehe.
Dhuhur na Asr pia unajipanga.
To asir nafanya kingine, ehe. Asir to magharib,
Asr na Maghrib, sasa hapo unajipanga kama hiyo ndio time yako ya kwenda gym unaenda.
ehe.
Maghrib to Isha, kama hapo ndo time yako kukaa na familia, time yako ya kula, time yako ya kujipikia, ya kusoma.
Naam.
Isha tu. Kwa hivyo ni kujipanga, tunakuwa na discipline na consistency ya kuwa this is what I want in life and this is what I can use to develop myself. Maanake hakuna Muislamu katika hii dunia ambaye yuko busy, ana majukumu mengi kuliko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa barik alayhi.
Na yeye alikuwa mwanabiashara, alikuwa kiongozi, alikuwa mkuu wa vita, na bado alikuwa na bibi wangapi kwa kutajika, lakini aliweza kushughulikia hayo mambo yote ikatufikia sisi mpaka sasa hivi.
Kubalance yote, mpaka dini ikatufikia sie. Mashallah.
Kwa hivyo ni kuwa tu na discipline na kujipanga vizuri, planning your time, kuona priorities zako ni nini na nini na ujipange.
Hasa pana hawa vijana.
Naam.
Tukarudi nyuma kidogo katika Muslim media sasa.
Naam.
Labda pana vijana hapa hivi mjini sasa hivi, jua vijana wengi hata Muslim mwenye hata sio Muslim tuko kwa dancing. Sasa sijui pia wao wako ndani ya hawa influential Muslims ama wewe, yani sasa sijui yani utatugawa vipi? Kuna influential alafu na pia kuna mtu ako famous sasa hii online TikTok ako na 100K subscribers ni Muslim, ama pia hata ni binti wa Kiislamu sasa hivi wako TikTok wana trending.
Kweli.
So sijui hapo ni pana difference kati ya wao na kile kenye wewe unataka.
Kwanza watu, unajua tukiweka jina influential, watu hupenda kuconfuse influential na influencer.
Influence, aha.
Especially our modern influencers wa sahii. Kitu mbili tofauti sana.
Tofauti, naam.
Na pili, kuna tofauti kati ya kuwa influential na kuwa famous.
Na kuwa famous, naam.
Na kuna tofauti kati ya kuwa influential na kuwa popular.
Popular, naam.
Hivi ni vitu tofauti sana.
Tofauti.
Na kuwa influential, unajua kuwa influential, wewe Sheban unaweza kuwa influential hata kwa mtu mmoja peke yake, na ukaweza kuinfluence maisha yake na ukambadilisha.
Naam. Kambadilisha.
Hata uhitaji kuwa na followers milioni, sijui laki ama naam.
Sijui milioni 100,
So hilo ni la kwanza. Kuwa tuwe tunajua tofauti kati, maanake being famous in English definition, being famous is being known by many people. Na it is upon you now kuwa unajulikana kwa mambo mazuri, mambo mabaya.
Mambo mabaya.
Being popular, English definition of being popular is being liked by people.
Liked
Shanipata?
Naam.
But now being influential is the definition yenyewe ya influence is the ability to change ama to shape the outcome of something without using force. Hiyo ndio definition of influence. So mtu anaweza kuwa influential. Kwa mfano mimi, mtu wangu wa kwanza ambaye ni influential sana katika maisha yangu ni mama yangu marehemu.
Naam, mama yako, naam.
Mtu wa pili ambao ameweza kuwa influential katika maisha yangu ni mentors zangu, ambao kuna wengine mpaka sasa hivi sijawa celebrate. Kwa hivyo hilo ndio la kwanza. La pili, kwa sababu gani tulianzisha The Muslim Media ni kuwa sisi kama Waislamu, Sheban, naweza nikakwambia kwa mfano, kuna mtu fulani yeye ni Muislamu, unaweza learn kutoka kwake, na itakuwa vibaya, maanake itakuwa vibaya hata sisi tuweze kuportray mtu na kuambia ulearn kutoka kwake, na whatever you're learning from him or her, there are more negative things than the positive.
Naam. Kwake, naam. Then positive.
Though huwa tuna statement moja katika ofisi huwa tunasema our work is to celebrate people, not to judge people.
Not to judge people, naam.
Judging people hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu kabisa.
Ni ya Mungu.
Maanake unapata mara nyingi mimi naweza kuambia hata kwa mfano, another story of mine, barabarani pia nimetoka safari usiku Mombasa saa 7, nikaendesha, bahati mbaya nikaingia kwa mtaro.
Naam.
Walionisaidia kutoka kwa ile mtaro, unajua ni kina nani? Walevi.
Mabradha amekaa mahali wanangoja tu
Walevi. Kwa hivyo sasa hii inakuonyesha nini? Kwa sababu influence ya mtu ama mtu kukusaidia saa zingine, na mara nyingi tunapata walevi wana roho nzuri kuliko hata mtu ambaye ni hamsa salawati.
Naam. Sana. Mwambie nikusaidie. Sasa wanasema ati hapa hujaswali wewe usiguze gari yangu.
Hujaswali, haiwezekani. Kwa hivyo si ati tunaingia sana katika ibada, maana hata tukisema Tunaingia sana katika ibada.
Katika ibada.
Mimi mwenyewe sifai kuwa na run hii institution. Maana mimi mwenyewe najua madhambi yangu, najua udhaifu wangu.
Madhambi yako, udhaifu
Kwa hivyo si ati tuko so much into perfection that we need a perfect Muslim no to celebrate. Lakini tunaangalia mtu ambaye at least anaweza kuwa role
Role model wa mtu.
Wa mtu, naam.
Aha, hiyo ni nzuri. Hasa pana sisi yani hasa pana sasa sisi vijana sana, yani hivi sasa hii kama mfano Shaban Yusuf na pana vijana wengine pale nje tunafanya vingi sasa hivi. Kuna social media, kuna vitu yani vimetokea. Sijui yani kiwewe mpaka hapo hivi ambapo umefika, unadhani labda sisi vijana, kwanza sisi wa dini yetu, kosa gani ambayo huanga tunafanya zaidi inafika katika hii fursa ya kutafuta kukuwa influential ama kukuwa popular, kukuwa famous?
Okay.
Naam.
Ya kwanza ni vizuri sana umetaja point ya social media ambayo ni point ambayo inatu affect sana sisi vijana. Naweza kupatia example wa mtu kama Muislamu kama Aliko Dangote. Ama nikupatie example ya mtu kama Tanzania kuna Bakhresa, kuna Mohamed Dewji, ambao mimi pia ni watu ambao nataka kuwa kama wao.
Bakhresa, Kuwatazamia nao.
Na mimi nitaonea watu wapi? Nitaonea katika mitandao. Sasa makosa ambayo ya kwanza tunafanya kama vijana, kwa mfano role model wangu ni Aliko Dangote. Aliko Dangote saizi ako almost 68 years. Jipatie example ya mimi niko 28 years. There's a 40 year difference.
Difference.
Lakini sasa mimi nataka kuwa Aliko Dangote leo, Na yule jamaa mwenyewe alipokuwa na miaka 28 yale ambayo mimi nafanya sahihi, yeye alikuwa hafanyi.
Leo hivi. Alikuwa bado Afanye.
Ushanipata?
Naam.
Ama unapata mtu kwa mfano alikuwa ni saizi ni CEO mkubwa wa kampuni kubwa kwa mfano, ambaye ni Muislamu.
Islam, naam.
Lakini yeye mwenyewe ukicompare wewe kwa mfano una miaka 25, yeye saizi ana miaka 55.
55, naam.
Yeye akiwa miaka 25, hata labda alikuwa anaishi kwao,
Kwao, ama hata nje la njaa mara 10,
hana njaa. Na wewe saizi miaka 25 hata labda una bed sita yako lakini kumaanisha wewe uko mbele zaidi.
kabisa kazuri, uko mbele kidogo.
So makosa ambayo tunafanya kama vijana ni unataka kujicompare na mtu ambaye yuko page 200 na uko page 1.
Page 1.
Ushanipata? So inaingia katika unaanza comparison. Wazungu wanasema hii statement ya kuwa comparison is a thief of joy.
Of joy, naam.
Yeah? So mtandao ni mzuri, yes, unaweza unatusaidia kutuonyesha kuwa kuna watu wanafanya hivi na hivi, lakini jaribu kuangalia huyu mtu alipokuwa na kama wewe alikuwa anafanya nini.
Nafanya nini? Naam.
La pili pia katika mitandao ambayo nilikuja kujua inatusumbua sana kama vijana, tunajipa pressure nyingi sana.
Pressure mob.
I have the pressure that I need to make it by the time I'm 30. By the time I'm 30 I need to move out of my kuna ile watu wanasema I'll finish high school by 18.
Home nikae peke yangu,
I finish university by 22, by 25 I've bought my first car, by 27 I've married, by 30 I have two children.
22, I'm married.
Ushapata? Sasa tunajipatia pressure.
Pressure ya nini?
Pressure ya nini? Na saa hizo ukiangalia, kwa mfano mtu anasema I need to become a millionaire right now. Statistics zenyewe zinasema an average millionaire, the age of an average millionaire is 50, 50 to 60 years.
50 years.
The age of an average billionaire is almost 70 years.
70 years.
Kwa hivyo ile pressure tunajipatia kuwa Ni sasa unapata wewe umekaa unakaa una mawazo, lakini ile kidogo tu uko nayo, kumbe wewe uko mbele sana hata kuliko watu wengi.
Ni mingi sana.
Naam.
Na yani hivi leo yani utapata vijana wengi wanakata tamaa mapema mpaka wengine unapata wamejiua. Yani pana vituko vingi mpaka mwingine anasema tu eri basi hata nikaoe tu basi ikaishe, nikae na bibi tu nijue mimi future yangu sina, kwa sababu mtu ameenda shule, amesoma campus hizo miaka 8 4 hajapata kazi.
Naam.
Sijui wewe ungewapatia ushauri upi kuwapa moyo at least?
Naam. Kwanza mimi huwa nina statement moja hasa ikikuja mambo ya university.
Naam.
Na si ati nasema hivi kwa sababu mimi mwenyewe nilisomea clinical medicine lakini si practice clinical medicine.
Au practice.
So si ati nasema hivi kwa sababu tu imenitokea kwangu, lakini naona pia imenisaidia.
Kusaidia sana.
So kwanza mtu kijana anafaa kwenda university. Mi hata husema mimi nikipata, Mungu akinijalia nikiwa mzazi, nikiwa na watoto, inshallah
Amin. Inshallah. Yeah. Takuja harusi.
nitapeleka watoto wangu shule university.
Lakini purpose yangu kupeleka university si ati usome uje upate kazi.
Upate,
Na kupeleka university kwanza ujue kuishi na watu. Kama wewe ni mwanaume ujue kuinteract na wasichana.
Na wasichana.
Usiwe uko hapo umefika miaka 30 ujue hata kutongoza.
Usikue zuzu tu. Jamani we, ngumu sana.
Ujue watu wanakasirika vipi, watu wanafurahi vipi.
Fai vipi?
Ukifika kule jaribu kuona kuna shida gani katika jamii ambazo wewe unaweza tumia skills zako
Kuboresha ikuwe kitu kizuri.
kuboresha.
Naam.
So the purpose of you going to university should be going there as a problem solver to the problems we have in our society. Lakini ukienda university na malengo ya kuwa mimi natoka hapa nipate kazi,
Kazi, kwisha bei.
Waende kusema margaya.
Margaya.
Margaya. So itakuwa ngumu manake saizi kwa mfano wewe umesomea media and communications.
Naam.
Journalists wangapi wana graduate kila mwaka?
Wengi zaidi ya malaki ba.
TV station, radio station ni zile zile.
Zile tu.
Na wenyewe TV station, radio stations hawaajiri wana ambao wamesomea, watatafuta wale watu ambao wana followers.
Vijana wadogo, Kama content creators nini, watu mtu ambaye ako na market.
Kwa sababu wale kwa biashara pia, maanake yeye ataleta pale mtu ambaye anajua ana following ya watu milioni 5. Kwa yule mtu atasikizwa
Akikaa hapo watu milioni 5 wanakuja na.
Sasa wewe unaweza kuwa ni journalist, you have the best voice ever, you have the best video shooting skill ever, lakini atapata kazi yule ambaye mwenye biashara anajua hii pesa itarudi.
Content, Itarudi, naam.
Sasa it is upon you now to use your skill kwanza kufanya nini? To solve a problem kwa mfano. La pili ambayo naweza sema pia inaweza kusaidia vijana ni sometimes we are too much general in doing things. Kwa mfano naweza kupatia mfano gani katika jana tu nilikuwa na Rashid, nilikuwa nimekuwa speaker.
Yeah, niliona hiyo.
Uliona? Na nilikuwa namwambia kwa mfano saizi there is a niche in Islamic finance.
Islamic finance, yeah.
Specifically personal Islamic finance.
Finance.
Sababu Muslims hawajui kusave pesa. Muslims hawajui mambo na investments.
Investment,
Muslims hawajui mambo na budgeting. Muslim hawajui mambo na Islamic money mindsets. Ushanipata?
Naam.
So badala ya mtu kuwa na unapata hizo ni different fields. Badala ya mtu ku specialize, ku generalize, kwa mfano I'm a general Yeah, I'm a general Islamic finance consultant.
Islamic banking.
How about kwa mfano specialize on budgeting.
Kwa specific,
Sasa mimi nikitaka kujua kuhusu budgeting nakimbilia direct kwa Shaban Yusuf.
Kwa Shaban, naam.
Ushanipata? Nikitaka kujua about investment nakimbilia mahali fulani.
Mahali fulani, naam.
Kwa sababu in a society whereby everyone is doing almost everything, whatever will differentiate you is standing out and specializing on a certain
Mashallah. Angle.
angle. Naam.
Labda tu yani tukikuja mwisho mwisho, ukiangalia safari yako ulikotoka kule nyuma, JKUAT nini, mawimbi yote ambayo umekumbana nayo mpaka sasa ambapo umefika hapa, jambo gani ambacho wewe unajivunia sana?
Naam. Naam. Moja tu. Mimi jambo la kwanza ambalo kwanza siwezi kusema kama najivunia ama vipi. Kwanza huwa namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sababu mimi huwa sema, unaona hizi vitu zote ambazo nimeanzisha, si ati I'm very smart, si ati I'm very, very hardworking.
Naam.
It is just that God has favored me and he has chosen me. Huwa najiita I'm God's manager.
Mashallah.
Because the owner of all these projects ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi ni manager wake tu, amenileta hapa.
Shikilia shikilia kwa muda.
Wa jamaa Suleiman, nenda
Shikilia hiyo ango.
A Muslim Media. Na kwa sababu gani nasema ni manager? Kwa sababu mwisho wa siku manager ataripoti kwa nani? Kwa boss.
Kwa bosi.
Na sisi wote katika mambo tunafanya, iko siku tutaenda pale tuulizwe, haya, ulifanya nini na Muslim Media?
Taripoti kwa Allah. Kwambia haya Suleiman,
Ulifanya nini na Africapital? Ulifanya nini na Dr. Audi Publishers? Hivyo. Kwa hivyo kwanza ni kujivunia kuwa Mwenyezi Mungu amenipatia chance katika mambo ambayo amenipatia. Kwanza amenipatia kipaji. Kipaji cha kuandika, kipaji cha kuongea, na pia kunipatia kipaji cha kuweza kuwa na institution ambayo kazi yake ni Kuupatia motisha Uislamu na Uislamu kuweza kusonga mbele. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambao najivunia sana, nashukuru Mungu na huwa naomba Mwenyezi Mungu asinipatie kiburi chochote kile, kujiona kuwa niko bora kuliko mtu mwingine kwa sababu ya vile vipaji amenipatia.
Amin. Amekupatia.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambao najivunia sana.
Najivunia sana.
Naam.
Sasa labda tu yani ungepewa fursa urudi miaka tuseme 10 na kule nyuma. Je, pana kitu yani ungesema acha ufanye tofauti?
Mambo mengi sana.
Mfano?
Mengi sana. In the process of in your journey of becoming something ama doing something, you make so many mistakes.
Yeah.
So many mistakes.
So many mistakes, naam.
Yenye lakini alhamdulillah these mistakes are what could have are what are now molding you to become you.
To become you.
Yeah, because the success is a journey.
Yeah.
So kwa mfano tuseme mambo, jambo la kwanza ambalo ningerekebisha, kwa mfano ningeambiwa nirudi nyuma, kuna a skill, kwa mfano kwanza nisingeanza kuandika nikiwa na miaka 22. Ningeanza kuandika hata nikiwa miaka 10 ama 5, ili nikianza kushika kalamu tunaanza kuandika vitabu vyangu.
Mapema. 10, naam. Naanza kuandika vitabu, naam.
La pili ningejifundisha, kwa mfano kuna skill ambao mimi nimekuja kuisoma by force, nikaja kujua ni muhimu sana katika maisha, skill of communication.
Communication, naam.
Siku hizi Shebani, nitakwambia watu, kwa sababu hasa kwa mitandao, hatujui kuongea na marafiki zetu, hatujui kuongea na wazazi wetu, wazazi wetu wenyewe hawajui kuongea na sisi, hatujui kuongea na hatujui kuongea na washikaji.
Marafiki zetu, Kuongea na sisi, customers wetu,
Saa zingine mtu hajui hata kuongea na station ya Kiislamu.
Tushamezea hiyo, tumejua.
Mtu hata hajui kuongea na mke wake.
Na mtu mke wake.
Ushanipata? Kwa sababu tuko katika situation whereby siku hizi hasa simu.
Naam.
Mimi nimezoea tu nikitaka kitu na type.
Mbio na type haraka.
Lakini kile kitu ambacho umeambiwa ukitype ni uambiwe saa hizi, niambie saa hizi, utayumba yumba.
Niambie, Yeah.
Na kuna a quote inasema 85% of your success in either professional or personal life will be determined by how good you communicate.
Naam. You communicate to people.
So communication mimi nimeisoma kuchelewa sana. Maana mimi nimekuwa miongoni mwa watu, ushaisikia mambo ya ghosting. Mimi No, ghost viewer, ghosting ama snobbing.
Oh, ghost viewer. Oh, unalenga.
Mimi ndugu yangu kuja hapa nione umenisinya, hata sikuambii. Mimi nitakuacha peke yako.
Kimya.
Wewe mwenyewe utajijazia sasa nimefanya nini? Lakini sasa ni kitu nimekuja nikarealize kuwa mimi nikikwambia umenikosea, utanifanyaje?
Hakuna, haipunguzi chochote.
Utanipiga? Na ukiona unajaribu kunipiga mimi nakimbia tu. Kwa hivyo ile communication, learning to communicate whether you are happy, whether you are sad, whether you want something, whether you want to ask for something, even there's a way you can learn to communicate, even how to ask for a favor for somebody, from somebody mwenye huwezi, ulikuwa uko sure huwezi pata hii.
Naam. Sad. For somebody, Huwezi pata, naam.
Maana binadamu ni wale wale tu. Binadamu wana behave in a certain way, whether ni mtu ni CEO, whether ni mtu mdogo.
Ama mtu mdogo.
So ukishajua kumaster how to communicate with someone, I think in your life utakuwa umesonga Mbele sana.
mbele sana.
So mimi kama kuna vitu ambavyo ningeamua nirudi nyuma nivirekebishe, I would have mastered communication.
Communication.
Mpaka ndugu yangu naongea na wewe saa hizi, naweza kuconvince kitu ambayo ulikuwa wewe huwezi dhani unaweza fanya.
Mashallah, labda tu yani tukimalizia, Nikupa dakika moja tu uzungumze labda na yule mtazamaji wetu pale nyumbani.
Naam.
Sijui yani utamachia nini siku ya leo kwa kutazama kamera yako hiyo.
Kwanza hilo swali ni general sana. Maanake kuna message ya mwanamke, kuna message ya mwanaume, kuna message ya kijana kama mimi, kuna message. Lakini ile in general ninaweza sema ni kwanza, acha ni break down kwa points tatu.
Breakdown, yeah.
Kwanza, katika kila kitu unachofanya katika dunia, hakikisha sana katika Muislamu, Mungu wako unamweka mbele.
Mungu unamweka mbele. Naam.
Haswa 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 katika mambo ya faradhi, mambo ya swala, mambo ya kufunga, mambo ya na yale mambo ambayo ni faradhi.
Kufunga, naam. Zaka, Faradhi, naam. Elimu pia kutafuta.
Elimu, naam.
Huwa kuna Mwenyezi Mungu ana maana kubwa. Ukija ukikaa ukarealize Mwenyezi Mungu ana maana kubwa sana kwa nini haya mambo ameweka faradhi. Na huwa tunasema haram is haram for a reason. Wewe utakaa utadhani tu kwa mfano hili jambo nafanya, lakini kuna kitu kinatoka
ndani yako inaenda una lose.
na wewe huwezi Una lose, na by the time wewe umerealize labda umekuwa so much damaged. Lakini uzuri Mwenyezi Mungu ni ghafar.
Mjuzi zaidi na
Naam. La pili ni tusikate tamaa.
Tusikate tamaa. Mashallah.
Tusikate tamaa katika jambo lolote lile ambalo unafanya. Aidha katika masomo yako, katika biashara yako, katika kazi ya familia, katika kazi yako, na pia katika madhambi yako.
Kazi, familia, Madhambi.
Usikate tamaa kuwa mimi sasa mimi ni mlevi sana, mimi nasengenya sana, ama mimi kuna miaka mingine sijaswali, sasa mimi ama kuna saa nyingine nafanya hivi.
Acha Mungu akushinde.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa.
La taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa kuwa sasa hapa nimefika mwisho.
Nimefika mwisho, naam.
Yeah. So na bado ukiangalia hii bado inakuja tu kwa Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Mtegemea Mwenyezi Mungu, naam.
So na pia la tatu ni it's a matter of showing up. Keep on showing up, whether it's a good day, whether it's a bad day, whether you're in a good mood, I'm in a bad mood, whether sometimes show up even when you think hapa leo nothing will work.
Showing up, Yeah. Bad mood, Will work.
Lakini just show up and hiyo ingine achia Mwenyezi Mungu, lakini wewe jitume tu na show up kila siku consistently, you never give up. Huko unamtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo.
Mashallah. Labda tu sasa basi swali langu lakini nje tu ya ile ambayo nilikuwa nimepanga siku ya leo.
Naam.
Yaani nikikuomba unitajie mtu mmoja ama yani unipatie mtu mmoja katika ile contact list yako, yani mwenye ungetamani nikamhost next, ungependa akuwe nani?
Naam. Watu ni wengi, Sheban. Watu ni wengi sana.
Ni wengi.
Wengi sana. Labda sasa uwe specific katika nyanja gani?
Ile tu yani nyatu we, yani wewe unasema kwamba hii yani una feel ya kwamba inafaa society ipate kama first thing ku learn from this person.
Ku learn from this person. Sheban. List ni ndefu.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Ndefu sana.
Yani najaribu kufikiria watu ambao wanafanya kazi nzuri ambao wewe mwenyewe ukisikia story yao utakuwa hapo ukisema we we Ama yani itakuwa inakuvutia sana.
We. Inakuvutia zaidi na.
Naam. So okay, katika upande wa wanaume mtu ambaye unge mhost Hamza umemhost?
Hamza mmoja huyu? Bado.
Mhost.
Hamza.
Hamza ana storia tamu sana. Ambayo kutoka yeye
Kwa mtaani kule.
Kutoka kuja akawa Muislamu, kuja akaingia katika biashara, kuingia katika public speaking. Na ni mtu mmoja ambaye ana roho safi sana. Roho yake safi sana. Kuna mwingine, one of my role models, anaitwa Mr. Mwenesi pia Musalia. Ni mtu ambaye anaweza kuinspire sana sana. Upande wa wanadada,
Wanadada,
kuna mmoja yuko Mombasa, nimeweza kufanya kazi naye ambaye she's a very inspirational lady. Anaitwa Nawar Hamad. Nawar Hamad. Mwanadada mmoja ambaye very clean hearted. Na kazi yake ni safi sana.
Safi sana.
Naam. Wacha tuachie hapo.
Tuachie hapo. Shukrani sana. Labda tu yani mtazamaji wetu akupate wapi tukifunganya?
Mimi unajua niko based Nairobi and Mombasa.
Na Mombasa,
Sa Online katika mitandao sana unaweza nipata Instagram kwa _draudi.
Online. Dr Audi.
Draudi, Dr. Audi. Ama LinkedIn pia niko sana huko. Ama WhatsApp.
WhatsApp.
Lakini WhatsApp ni sana sana huwa ni mvivu.
Mvivu kujibu.
Maanake unaingia groups ni nyingi, message ni nyingi.
Message ni mingi.
So by the time unapata time kuangalia labda Hata wewe unasoma kumbuka Ilichukua muda.
Ni muda pia. Yeah, ilichukua muda.
Lakini ukitaka kunipata rahisi sana nipate kwa email.
Email.
Mimi niko kwa email 24/7.
Wapatie email.
Ambao unaweza nipata rahisi ni Dr. Audi, Doctor in full, Doctor Audi Kenya @gmail.com.
@gmail.com.
Yes, ama info@draudi.com. Lakini ya Gmail ndo unaweza mpata rahisi sana.
Kirahisi sana. So kila kijana mwenye ako na ndoto ya kupublish kazi yake akutafute mtu, yani mtu yote ambaye ako na kazi ambaye angepata public speaking, doctor yuko hapa.
Naam.
Na pia binti mwenye anataka kufunga ndoa.
Wewe Shebana.
Tuachie hapo. Wailahuna nasema shukrani sana. Leo hii imekuwa siku moja adhimu, siku nzuri zaidi, na pia mimi mwenyewe nimesoma vitu ya vingi, lakini mwisho wa siku katuachia haya mambo matatu. Kasema mwanzo, Mungu weka mbele, na pia kisha akasema tusikate tamaa, alafu na mwisho Show up.
Show up.
Yani uwe nakwambia una furaha hauna furaha, hali ngumu hali si ngumu, unasema kwamba bosi manze mshahara ipo chini, lakini show up kwa sababu hujui kesho iko na nini, na kesho tu ajuae ni Mungu. Jina langu Shaban Yusuf, hii ni makala ya hii wiki. Tukutane katika kipindi kinachofuata.